Tukisalia kanda ya Ziwa, zaidi ya wazee wa kimila 200 kutoka koo mbalimbali wilayani Serengeti mkoani Manyara wamesalimisha na kisha kuziangamiza zana mbalimbali walizokuwa wakizitumia kufanyia ukeketaji, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali za kupambana na mila na desturi kandamizi ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Taarifa kutoka Serengeti mkoani Mara inafafanua zaidi.
Zungumza wakati wa kutekeleza zoezi hilo lililofanyika wilayani Serengeti, wamesema kwa kipindi kirefu jamii yao imekuwa ikitekeleza mila hizo pasi na kujua madhara yake, lakini baada ya kuwepo kwa makaripio na makatazo mbalimbali toka kwa serikali ikiwemo elimu kutoka kwa wadau wa kupinga ukatili, wameamua kwa ridhaa yao kuziteketeza ili kumlinda mtoto wa kike.
Wakati sasa amekuja ushauri kwamba muache, nikaenda na mtoto wangu tunaenda tunaacha kabisa, nikamwambia acha na wewe, hii kazi imeisha.
Tumelifanya hivyo kimila zaidi, hatujalifanya Kiswahili. Kwa hiyo pale tulipoenda tumeenda kuangamiza kiasili.
Naye mkuu wa wilaya ya Butiama Bi Anna Rose Nyamubi akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mara amesema kamwe serikali kwa kushirikiana na wadau likiwemo shirika la Amref halitakoma kuendeleza mapambano yake ya kuhakikisha inamlinda mtoto wa kike na vitendo vya ukeketaji.
Serikali inayowapenda na kuwajali iko tayari kuwalinda ipo. Haya ni mapambano yanayoendelea na tunajua sio rahisi kama tunavyofanya leo.
Tumeshafikia takribani mabinti 5,000 na katika kuwavusha katika rika la ubinti kwenda utu uzima na kuepusha katika kupitia ukeketaji.